وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Maana alhadith alashir. Tunaendelea na hadithi ya 10 katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya rahmatullahi alayhi. Hadithi hii inaeleza kuhusiana na sababu ijabati ad-dua. Inatufundisha sisi sababu za kujibiwa kwa maombi yetu, sababu za kujibiwa kwa dua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم. Hadithi hii ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allaha ta'ala tayyib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. Na hadha alhadith wasfu Allahi subhanahu wa ta'ala biannahu tayyibun, kuna ausafu za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, ay munazzahun min kulli aibin wa naqsin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kila aibu na kila mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri katika majina yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri katika sifa zake, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri katika makusudio yake, katika yale mazungumzo yake, katika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun, ni mzuri. Wala yakbalu illa tayyiba, na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa yale mazuri. Maana yake hakubali kutoka kwetu sisi isipokuwa chumo la halali. Allah hakubali kutoka kwetu isipokuwa vitendo vizuri. Allah hakubali isipokuwa tabia zilizo nzuri. Allah hakubali kutoka kwetu isipokuwa maneno yaliyokuwa mazuri. Hakubali isipokuwa kila kile ambacho ni kizuri katika maisha ya mwanadamu. Wa inna Allaha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa msingi huu, amara almu'minina bima amara bihi almursalin, amewaamrisha waumini yale ambayo amewaamrisha mitume wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi manabii, enyi mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuleni vilivyo vizuri na mfanye yaliyokuwa mema. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini na amewaamrisha manabii mambo yaliyo sawa. Dalla ala anna almursalina walmu'minina ma'muruna wa manhiyun. Hadithi inaonyesha kwamba mitume na waumini ni wenye kuamrishwa pamoja na kukatazwa. La annahum yaf'aluna au yaquluna shay'an min tilqa'i anfusihim, manabii si kwa maana wao ni manabii basi wanasema maneno kutoka tu katika nafsi zao kwa matakwa yao wenyewe katika nafsi zao, au min mustahsanati uqulihim, au wanasema yale ambayo wanayapenda tu katika akili zao. La, innama yaf'aluna ma yu'marun, wanayafanya manabii yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayatrukuna ma nuhu anhu, na wanayacha yale waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo manabii wameamrishwa kama walivyoamrishwa waumini, na aya inathibitisha kwamba enyi manabii, Enyi mitume, kuleni vilivyokuwa vizuri, maanake kuleni vya halali katika vile tulivyowaruzuku, lakini na mfanye yaliyokuwa mema. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Amri ambayo Allah ameileta kuwaamrisha manabii wake ndiyo amri ambayo ameitumia katika aya pili kuwapa waumini. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba waumini wameamrishwa yale yale walioamrishwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo zuhudi ya kweli. Zuhudi ni Muislamu kuishi na kuyafanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuvaa vizuri, kula vizuri katika maisha yako, kufanya yote yale ya halali yanayopendeza ambayo hayamtoki katika misingi ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na zuhudi sio kukaa mchafu, sio kutokula kizuri, la. Zuhudi ni kuyafanya yale yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala na kutumia riziki za Allah subhanahu wa ta'ala katika hali iliyo nzuri. Na vile vile baada ya kuwa tumeelezwa haya yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anakubali yale yaliyo mazuri, tumeonyeshwa kwamba hii ni sababu kubwa sana liijabati dua, ya kukubaliwa kwa dua unapokuwa unafanya mambo yako katika hali nzuri. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Mtume SAW sallam ameendelea kutaja mawani ad-dua, sababu zinazomzuia mmoja wetu zisikubaliwe dua zake. Ameanza kutaja hali ambazo ni sababu ya mtu kukubaliwa dua zake, kisha akaja akasema kwa sababu nyingine ambazo, akataja sababu nyingine ambazo ni vizuizi vya yeye kutokubaliwa dua zake. Akaanza kutaja thumma dhakara ar-rajul, Mtume sallam akamtaja mtu ambaye ni twilu safar, anatembea masafa ya safari marefu, ashatha aghbara, tena yuko timtimu na ana mavumbi katika nguo zake. Jambo la kwanza ametaja yutilu safar, msafiri ambaye yuko safarini anatembea masafa marefu. Safari ni katika sababu ijabati dua, sababu za kujibiwa kwa dua. Mtu unapokuwa safarini, basi ni sababu ya wewe kujibiwa dua zako. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasafiri ajitahidi katika safari yake aombe dua, kwa sababu imethibitishwa katika hadithi nyingi kwamba msafiri dua yake hairejeshwi. Na vile vile ikatajwa sababu nyingine miongoni mwa sababu za kukubaliwa kwa dua, ashatha aghbara, mtu ana mavumbi katika mavazi yake, lakini nywele zake timu timu. Hii inaonyesha tawadhu, kwamba mtu amenyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si mwenye kibri. Anaonyesha udhalili wake, annahu munkasirun lillah, anaonyesha kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu muhtajun ila Allah, na anaonyesha kwamba yeye ana uhitaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa sababu za kujibiwa kwa dua, mtu kujidhalilisha wakati unaomba. Tunafahamu sisi hata tunapopatwa na ukame katika ardhi yetu, tunapotaka kusali sala ya kuomba mvua, basi tunabadilisha mavazi yetu. Khatibu anabadilisha nguo yake kama ameivaa sawa sawa, anaigeuza kinyume nyume, na waumini wanalifanya hivi. Yote ni tadhallulan lillah, ni kujidhalilisha na kuonyesha unyonge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena yamuddu yadaihi ila samaa, Mtume anasema hali ya huyu msafiri ambaye ametembea umbali mrefu, kisha mavazi yake yako katika hali hiyo, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake kuielekeza mbinguni. Dalilun ala annahu yad'u Allah, hii ni dalili kwamba yeye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliye katika mbingu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Allah, ewe Allah. Hapa anathibitisha rububiyati llahi subhanahu wa ta'ala, ule ulezi wa Allah. Anathibitisha kwamba ya Rabbi, wewe ndio mlezi wangu, ya Rabbi, wewe ndio mlezi wangu, ya Rabbi. Yatawassalu ila Allahi subhanahu wa ta'ala birububiyatihi, anatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini licha ya kuwa amefanya sababu zote hizi za kujibiwa kwa dua, Na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya udhalili. Lakini Mtume anasema wa mat'amuhu haramun, ukiangalia chakula chake yeye alichokibeba katika safari yake ni chakula ambacho kinatokana na chumo la haramu. Lakini wama mashrabuhu haramun, na kinywaji alichonacho pia ni haramu. Lakini wa malbasuhu haramun, na mavazi yaliyoyavaa yale pia ni haramu. Lakini waghudhiya bil haram, na amekulia yeye katika maisha yake na haramu. Siku zote yeye anakula ya haramu, anakunywa vya haramu, hajali halali wala haramu katika maisha yake. Toka akuwe atafute riziki, yeye hajali hii ni ya halali, hii ni ya haramu. Yeye siku zote anaingiza chumo la haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, basi vipi hii ndiyo hali ya mtu huyu ajibiwe dua yake? Ana sababu zote za kujibiwa kwa dua, lakini ana vizuizi ambavyo ni sababu ya yeye kutojibiwa dua zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unasisitizwa katika hadithi hii na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika maisha yako ule kilicho kizuri, uishi kwa kutekeleza amri zile ulizoamrishwa uzitekeleze katika maisha yako, lakini vile vile usisahau katika maisha yako kujipamba na vitu vya halali na kujiepusha na vitu vya haramu, kwa kuwa kufanya hivyo ni sababu ya kujibiwa kwa dua zako. Wabihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.